Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Video ambayo imeweza kuwaacha hoi na kuwaacha midomo wazi wa Mbeya wasiopenda penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Wa Mbeya kina Mange Kimambi wasiopenda penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Ni hii ambayo imepostiwa na Zuchu mwenyewe kwenye akaunti yake ya Snapchat usiku wa jana. Alikuwa na Diamond Platnumz wakienda dinner, chakula ya jioni. Unaona bwana, chakula ya usiku. Kwa hivyo hapa bwana Zuchu akaposti akiwa na mume wake na anamuita kabisa mume wangu na nini, unajua zile. Kwa hivyo Mange Kimambi aliyetuambia kwamba wamechapana talaka tatu sio kweli, kwa sababu wapo wote na wanaenjoy maisha. Wapo wote na wanaenjoy maisha. Zuchu aliposti hiyo kuonesha kwamba yeye bwana hajaachana na mume wake.
Waalaikum salam. Waalaikum salam.
Huyu akaja akasema the first woman to Diamond Platnumz who kwamba has officially married. Anasema and will have kids after marriage. Wow, Zuchu woman of principle, anakupenda sana. Huyu akaja akasema with no ring. Huyu akaja akasema so, huyu akasema kwamba Muslims do not consider ring is a principle of wedding. Huyu akaja akasema pete Waislamu si muhimu, hayo mambo ya Kikristo tu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema hata hawa Wakristo ukiwauliza wapi Biblia imeandika wavalishane pete siku ya ndoa, hakuna, tuseme ni urembo tu. Huyu akaja akasema kwamba kwa dini sio lazima mtu awe na pete. Zuchu ndo mwanamke halali wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Nasemaje? Anasema kwamba Mange Kimambi anajidai bora anidiri na Gwajima, mwongo yule. Huyu akaja akasema nakafuta yale mavideo ya talaka ya Zuchu siyaoni kabisa sasa hivi. Kwa sababu kwamba aliyekwambia wameachana ni nani? Huyu akaja akasema nakosea kuambiwa. Huyu akasema kwamba na aliye mwambia alihadithiwa. Huyu akasema pia kwamba Allah wajalie ndoa ya heri. Anasema kwamba haya, mtulize mshono sasa mkakojue mlale. Kwa sababu kwamba ila mapenzi bwana ni tulizo la moyo kweli. Sijutii kupenda japo napitia machungu baadhi ya muda. Huyu akaja akasema kwamba na mtachanganyikiwa sana mwaka huu. Kwa kweli, maana ndiyo kawaida yao kuwa on na off muda wote. Huyu akasema kwamba wanatuchezea akili, mnajichezea akili, kwamba msokula ugali ukashuka kila siku kumzulia Zuchu wa watu mambo mapya. Wambea mtaumwa na dawa hakuna. Huyu akaja akasema pia kwamba yani mimi hapo naona raha juu mapenzi ya watu. Akasema pia kwamba na akili zenu jamani zinachezewa haswa. Huyu akaja akasema kwamba du, huyu msichana huyu bwana mpaka anachanganyikiwa. Anasema kwamba hata kawi kwamba hutakiwi kuwa na nguvu kuaminisha binadamu, kwamba hutakiwi kutumia nguvu okay, kuaminisha binadamu. Mungu awalinde daima. Anyway, aolewe Zuchu, aolewe nani, hayo ni maisha yao. Sisi tunaendelea kubaki na maisha yetu haya haya. Kwa hivyo tuache ya watu ni maisha yao. Huyu akaja akasema kwamba pelekeni ujinga huko nyie na Maimartha na Mange Kimambi. Anasema kwamba ndo mnachanganyikiwa. Anasema kwenye wenye akili ndio wenye kuzingatia. Huyu akaja akasema kwanza tuanzie hapo, kwa sababu kwamba wamchezee nani akili kwanza, hawaendani hata kwa kulumangia. Anasema kuna penzi linashtua bwana. Kama Rajuksi na kwamba kama Rajuksi na Priscilla, huyu Bishavu na Domo hata hawaendani kabisa.
Yakaja akasema kwamba inatuhusu nini bwana, kila mtu na maisha yake, ila Diamond siku hizi bwana kiki zimemkataa kabisa. Kiki yao ile trend juzi tu jana, jana nzima watu wameshasahau, wameshika mengine. Anasema posti hata wapo kitandani, ajue tu baada ya masaa machache tunarudi kwa Gwajiboy. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Yakasema kwamba hawa chezeni akili, ila nyie ndo hamtaki kukubali. Yakaja akasema kwamba picha ya zamani jamani hizi. Yakasema kwamba hapana, ni za jana, Zuchu kaposti.
BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka 3 huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe wewe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndio yatakuta. Acha mwanamume hataki kukuoa,